Naam, hii ni Bipo TV na tupo visiwani Zanzibar. Niko na Dosa hapa. Tumetoka kucheki game ya Simba dhidi ya Stellenbosch ambayo imeisha kwa bao 1-0. Mkondo wa kwanza huu Simba ameibuka na ushindi. Dosa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Tupo Zanzibar.
Upo Zanzibar.
Bipo TV tupo Zanzibar.
Tumefika.
Tumefika Zanzibar. Kabla ya kuendelea sana, lakini niwashukuru sana wadau mbalimbali mliofanikisha kuhakikisha Bipo TV inafika Zanzibar.
Naam.
Vile vile sitoacha kumzungumzia ndugu yangu, rafiki yangu Kenny kutoka Nigeria, umefanya jambo kubwa sana.
Naam.
Vijana wako tuko Zanzibar, tumekwenda kushuhudia mechi kubwa, mechi nzuri, mechi ambayo imekwenda kutupa ladha ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya kombe la shirikisho. Sitakuwa na maneno mengi leo kwa sababu muda bado upo kuzungumzia huu mchezo, lakini niseme tu moja ya mechi bora ambayo imepigwa katika dimba la New Amaan Complex basi ni mechi ya Simba dhidi ya Stellenbosch. Bonge moja la mechi brother.
Mechi kali. Uliburudika.
Bonge moja la mechi brother. Ubora wa mechi ya leo umeletwa kwa timu zote mbili. Si rahisi kuamini kwamba Simba ameshavuka moja kwa moja kwa sababu Stellenbosch inaonekana ni timu ambayo iko very strong, ni timu ambayo ina mkakati mzuri sana, lakini ni timu ambayo inaweza kucheza kwenye uwanja wowote. Unaona inacheza kwenye dimba la Amani, tunazungumzia kama wakiwa wageni, lakini bado imekwenda kuonyesha ubora wao, vile vile experience yao, composure hali ya juu. Stellenbosch imeonyesha ni namna gani wao wana sifa za kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze sana wana Simba Sports Club, technical staff, vile vile player wote wa Simba Sports Club. Zaidi nimpongeze sana Jean Charles Ahoua. Amefanya kazi kubwa sana brother. Leo Watanzania watazungumza mambo mengi sana. Inawezekana wakazungumza kwenye moment ambazo amekwenda kuigharimu Simba Sports Club, lakini niseme moja ya mchezaji ambaye alikuwa tishio ndani ya uwanja basi siwezi acha nikamzungumzia Jean Charles Ahoua. Wapo wengi kina Elia Mpanzu, wote performance today ni walai kuzungumzia.
Kuliko Mpanzu.
Moja kitu ambacho Simba wananufaika nacho 24 25 hususan kwenye dirisha dogo, basi huwezi ukamwacha kumzungumzia Elia Mpanzu. Wote player performance bora kabisa amekwenda kuonyesha. Lakini pia Elia Mpanzu amekwenda kuonyesha ni mchezaji wa daraja gani, ni mchezaji ambaye anastahili kucheza mashindano gani. Kwangu mimi nataka kusema tu maneno madogo. Simba ya Mpanzu, Simba ya Mpanzu ni Real Madrid ya Vinicius Junior brother.
Real Madrid wametoka kaka.
Nimesema Simba ya Mpanzu.
Mbona kama unawatabiria?
Ngoja basi twende taratibu. Simba ya Mpanzu. Sawa sawa. Kwangu mimi nimesema basi ni Real Madrid ikiwa ndani ya Vinicius Junior.
Madrid wametoka, unamaanisha nini?
Sizungumzii kutoka, nazungumzia the way Simba inavyocheza. The way Elia Mpanzu anavyocheza, anavyoamua kuibeba Simba kwenye migongo yake, anavyoamua kuendesha wapinzani kuhakikisha na kwenda kufungua ngome ili Simba iwe salama. Mimi niseme pongezi zangu sana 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 kwa wachezaji wote wa Simba Sports Club. Lakini siwezi nikamsahau goalkeeper wa Simba Sports Club, compose ya kutosha, ubora wa kutosha, ameendelea kuweka salama Simba Sports Club. Mechi ya pili clean sheet mbili. Sio kirahisi.
Sio jambo dogo.
Sio kirahisi hususan katika mashindano makubwa kama haya, mashindano ya kombe la shirikisho.
Wanaokuwa michomo.
Kwa sababu tunaposema mashindano makubwa, kuna watu wanaweza wakakaa kwenye engo wakasema mashindano makubwa ni klabu bingwa barani Afrika. Lakini niseme huwa kuna namba moja alafu kuna namba mbili. Haya ni mashindano ya pili kwenye ngazi ya vilabu kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi muda bado upo, tutakwenda kutathmini mchezo vizuri, lakini Watanzania, wana Afrika, wana dunia nzima watakiwa wapaswe kujua kwamba Bipo TV na Dosa Mwamba wapo katika mji wa Mzee Hussein Ali Mwinyi.
Bwana Dosa. Hapo umemzungumzia performance ya Jean Charles Ahoua na umesema amecheza vizuri zaidi. Nikakuuliza kuliko Mpanzu. Kabla ya kuelekea swali la pili, nataka unijibu hili.
Mpanzu amecheza vizuri sana, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha ubora wao, lakini sio kuonyesha tu ubora wao. Elia Mpanzu amekwenda kucheza leo kwa jasho na damu. Elia Mpanzu amekwenda kucheza kwa kuhakikisha Wanakongo wanamwangalia, kwa kuhakikisha Watanzania wanamwangalia, lakini vile vile amekwenda kuhakikisha leo na Simba Sports Club wanabaki kwenye eneo la kihistoria. Niseme tena, miaka 32 Simba je kucheza hatua ya nusu finali. Miaka 32 Simba mguu mmoja yuko finali ya CAF Confederation Cup. Mechi bado haijaisha, kule kutakuwa na mechi ngumu sana. Kwa sababu ukiangalia history ya Simba, moja kitu ambacho kinamsumbua sana sio story Simba kushinda kwenye uwanja wa nyumbani.
Ameshamfunga Orlando Pirates akiwa kwenye kiwango chake bora kabisa. Vile vile amesha kumfunga Al Ahly kwenye ubora wake mkubwa. Vile vile amesha kumfunga Kaizer Chiefs kwenye ubora wake mkubwa. Lakini Simba anashindwa kufanya finishing kwenye mchezo wa away. Safari hii tunaweza kushuhudia surprise ambao wana Simba Sport Club wanaweza wakatupa. Sizungumzii kwa kuwapa sifa sana Simba. Sitamani Simba avuke kwenda hatua ya fainali. Sitamani. Kwa sababu
Mbona kama unaongea hivi afu unaona kabisa hii kama hii uongo hii.
sio uongo, kwa sababu football ni mchezo wa wazi.
Dosa tumekuona.
Ngoja, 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 umeniona nimefanya nini?
Sawa Dosa, tuendelee.
Ngoja, nimefanya nini?
Si nimeona ulivokofia.
Kwamba nimeshangilia goli.
Hapana, ulikuwa unaangalia je mchezo huo. Si Mpanzu amekukosha.
Kofia nilivua kwa sababu nilikuwa nataka nihakikishe maneno niliyovaa, je, ni SSH?
Mpanzu ule alikuwa anakufurahisha sana.
Wote performance kwa Elia Mpanzu.
Alikuburudisha sana.
Kesho Mungu akipenda tutakuwa na muda mwingi sana wa kumzungumzia Elia Mpanzu. Tutakuwa na muda mwingi sana wa kumzungumzia Yusuf Kagoma mkate umeme. Kagoma, mimi ni shabiki wa Real Madrid.
Naam.
Kagoma kwangu mimi namfananisha kama Valverde. Unamjua wewe?
Valverde au Camavinga?
Valverde.
Unamuelewa wewe?
Kwa hiyo nikushukuru Bipo TV kwa kuwa leo tuko Zanzibar. Lakini vile niwashukuru wadau wote ambao wanatufuatilia sana kupitia Bipo TV. Tumezungumza machache sana.
Nahitaji hata kipindi cha pili ukizungumzie Simba walifeli wapi, wamekwama wapi kuongeza goli la pili.
Simba hawakufeli. Simba hawakufeli. Kwa sababu umepata goli moja, unahitaji kupata ushindi wa alama tatu, lakini vile vile unahitaji kuulinda.
Hii haina alama hii.
Hii haina alama. Lakini alama zinapatikana mtu kushinda.
Hii idadi ya magoli.
Ngoja basi, alama zinapatikana mtu kufanyaje? Kushinda. Kwa hiyo Simba inawezekana ameamua kurudisha timu yake nyuma kwa kuamini kwamba hili goli moja linanitosha. Lakini angalia, ukifanya statistics ukichunguza vizuri, timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi leo ni Simba Sport Club. Timu ambayo imepiga kona nyingi leo ni Simba Sport Club. Lakini timu ambayo imechezewa faulu nyingi leo ni Simba Sport Club. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikawapongeza Simba yote kwa kuhakikisha leo wamewabeba Watanzania kuelekea matumaini ya kwenda South Africa. Sitaki kusema sana.
Hatuishii hapa.
Hiyo sio slogan yangu. Hiyo ni slogan ya wana Simba. Sitaki kuniingiza kwenye mtego. Kwa hiyo kwangu mimi bravo sana wana Simba, mmecheza vizuri sana. First half dakika 15 za kwanza mmeonyesha kwamba na nyinyi mnahitaji kucheza finali ya CAF Confederation Cup. Lakini vile vile mmekuja kipindi cha pili mmekuwa superb sana. Mmezuia, mmeshambulia, mmelinda. Katikati mmecheza vizuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi nitawapongeza. Hongereni sana wana Simba, ila wana Bipo dunia nzima. Watu wangu kutoka Canada, Botswana. Kesho inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanya tathmini ya dakika 90 ya Simba Sport Club dhidi ya Stellenbosch.
Bwana, hii ni Bipo TV na huyo ni Dosa, amezungumza machache sana, lakini kesho tutakuwa na muda mwingi wa kufanya interview. Usisahau kusubscribe, kudrop your comment, tutakometisha zaidi. Lakini pongezi sana kwa wale wote ambao mmeipa support Bipo TV mpaka sasa hivi kufika hapa.